Some news tonight.
Nimekuja na habari njema.
The Bible says that which is impossible with man
Biblia inasema kile ambacho mwanadamu hawezi
is possible with God.
Inawezekana na Mungu.
And again the Bible says with God all things are possible.
Na Biblia inasema wakati Mungu, Ukiwa na Mungu mambo yote yanawezekana.
And so I come as a prophet of God
Ndio natangaza kama nabii,
and I come to announce all closed cases
nimekuja kutangaza kila kesi iliyofungwa
are going to be open tonight.
Zitafunguliwa.
All files that have been closed are going to be opened again.
Kila file ambazo zimefungwa Zitafunguliwa siku ya leo.
All dreams that have been closed are going to be opened today.
Kila ndoto ambazo zimefungwa Zitafunguliwa siku ya leo.
All aspirations that are in the hearts of men that have been closed are going to be opened today.
Kila ambazo ziko ndani ya mioyo zimefungwa Zitafunguliwa siku ya leo.
I don't know whether I have some witnesses here.
Sijui kama nina mashahidi.
If you believe it, shout a bigger amen.
Kama unaamini sema amen kubwa.
I say if you believe it, shout a bigger amen.
Kama unaamini piga amina kubwa.
Hallelujah to the name of the Lord.
Haleluya kwa jina la Bwana.
And I come to announce again,
Nimekuja kutangaza,
it doesn't matter your situation.
Haijalishi hali yako, hata nyumbani
Even homes that are full of graves, that all the children are gone.
zimejaa makaburi, Watoto wamekufa,
There is no hope even to those parents.
Hakuna matumaini kwa wazazi.
I am speaking about a God who is able to visit a home that is hopeless and bring out light from that home.
Ninatangaza Mungu ambaye anaweza kutembelea hiyo nyumba na kufungua na kuleta taa Kutoka kwa hiyo boma.
And I decree and declare, you are here.
Ninatangaza Uko hapa,
You are going to be the light from your own life, from your own situation.
utakuwa hiyo nuru kutoka kwa maisha yako, Kutoka kwa hali yako.
Everything that the devil has said that is not going to work, I am here to announce before the end of this revival,
Kila kitu shetani haitafanya kazi. Niko hapa kutangaza kabla mwisho wa hii revival,
you are rising again.
Unainuka tena.
I say you are rising again.
Sema unainuka tena.
If you believe it, shout a big amen.
Kama unaamini sema amen kubwa.
Shout a big amen to Jesus.
Amina kubwa.
Oh, rabo shakaya raba mandereboshia. Manterebo shekayama.
Hallelujah.
I announce that there will be an encounter
Ninatangaza kutakuwa na kupatana Na yule aliye yeye.
with the great I am. There is going to be an encounter with God.
Kutakuwa na kupatana na Mungu.
When you encounter God, it doesn't matter the things that men have done.
Ukipatana na Mungu, Haijalishi watu wamefanya nini.
God will open up every door.
Mungu atafungua milango yote.
God will reverse every curse.
Mungu atarudisha laana zote.
God will announce you on the top of the mountains.
Mungu atakutangaza juu ya vilele vya milima.
God will vindicate your case because He's a living God.
Mungu atamaliza kesi yako Kwa sababu yeye ni Mungu aliye hai.
Say amen to the Lord Jesus.
Sema amina.
Do me a favor tonight because I'm not going to preach for long.
Nifanyie heshima fulani. Sitahubiri kwa muda mrefu.
I'm speaking briefly tonight.
Ninazungumza kifupi.
But I want you to do me a favor tonight.
Nataka unifanyie jambo fulani.
Look for three people tonight.
Tafuta watu watatu,
Shake their hands and tell them all the closed doors, all the closed chapters in your life
wasalimie, waambie kila mlango iliyofungwa, kila mlango uliofungwa, mlango uliofungwa kwa maisha yako
are going to be opened in the name of Jesus.
itafunguliwa Kila mlango uliofungwa kwa jina la Yesu.
Men have closed the chapters
Hiyo ukurasa iliyofungwa
and they have said it's not going to work.
Na wanasema itafunguliwa.
My God is going to open the chapter again.
Mungu wangu Atakufungulia ukurasa.
Shout a big amen to Jesus. Yeah.
Oh yes.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
He will bring you from nameless to having a name.
Atakutoa kwa kukosa jina akupatie jina.
Yes. You from hopelessness to having hope.
Atakutoa kwa kukosa matumaini hadi upate tumaini.
From nothing to having things.
Atakutoa kwa sufuri upate kitu.
Shout a big amen to Jesus. Amen. When I look at the Bible, listen to me, child of God.
Ninapotazama Biblia,
When I look at the Bible,
nikitazama Biblia,
I come across people
napatana na watu
who had their lives chapters closed.
Ambao maisha yao ukurasa zilikuwa zimefungwa,
But when they encountered the Lord Jesus,
lakini walipokutana na Mungu,
encountered Jehovah God,
walipokutana na Yehova Mungu,
their lives began afresh. Hey, I say your life is going to begin afresh.
Pia.
I say your life is going to begin afresh. Let the witches that bewitched you hear this word tonight.
Wachawi Wasikie hii ujumbe,
That your life is beginning afresh.
Maisha
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Shout a big amen to Jesus. When I look at the Bible, I see men and women
Nikitazama Biblia naona wanaume, wanawake
whose life had come to an end.
Ambao maisha yao ilikifika ukomoni.
The woman with the flow of blood,
Mwanamke aliyetiririkwa na damu,
her life had come to a standstill.
Maisha yake ilikuwa imefika ukomo.
She had no hope of giving birth.
Alikuwa hana tumaini ya kuzaa.
She had no hope of getting married.
Alikuwa hana tumaini ya kuolewa.
She had no hope of ever fellowshipping with people around her life.
Alikuwa hana tumaini ya kwenda kwa ushirika tena,
Because according to the Leviticus law,
kwa sababu kwa mujibu wa sheria za Kilawi,
she was not supposed to fellowship.
Alikuwa hastahili kukutana na watu.
She was not supposed to even come to a church.
Alikuwa haruhusiwi kuingia kwa hekalu,
And people were not supposed to come to her house.
Na alikuwa hastahili kumtembelea.
But listen to the Lion of Judah.
Lakini sikiliza Simba wa Yuda,
When Jesus met her, oh my God, he reversed every negative
wakati Yesu alikutana, Mungu wangu, alirudisha vitu yote nyuma
and made the woman a new, brand new person.
Na akafanya mwanamke kuwa kiumbe kipya.
What is it that is holding you down?
Ni nini imekufinya chini?
What is it that is causing you to feel like you have no hope?
Ni nini imekufanya unaona huna tumaini?
I invite you to this presence.
Yes.
I invite you under this anointing. Things must change.
Yes.
I say things must change.
Amen.
I say things must change.
Amina, amina, amina.
Shekayama.
Makate.
The woman turned around and things changed for her.
Mwanamke akabadilishwa Na mambo yake yakabadilika.
I see another man.
Naona mtu mwingine
He is known as the lunatic
anaitwa kama mtu wa chawa,
of the Gadarenes.
Yeye mtu wa Gadarini.
The man's mind and head had gone away.
Alikuwa amekuwa tahila.
And you know, according to life itself,
Na kwa mujibu wa maisha yenyewe,
they say a man is the head.
Wanasema mwanaume ni ubongo.
Say amen.
Amina.
If you lose your head, you cannot marry, you cannot buy land, you cannot go to school.
Ukipoteza ubongo, hawezi oa mwanamke, huwezi nunua shamba, Huwezi enda shule.
You are like a dead person.
Wewe ni safu.
Do you know that if you are beaten by a mad person,
Unajua ukipigwa na mwenda wazimu, Wewe ndio umekosea.
you are the one on the wrong? You are the one to be arrested. Because they'll be asking you, why did you go to where he is?
Hey.
If you are caught sleeping with a mad woman,
Ukilala na mwanamke mwenda wazimu,
even if she's the one who came, you are the one to be arrested.
kama ni yeye alikuja uchi,
Kweli.
Because according to the systems of man,
maana kwa mujibu wa vipango na
a human being is the head.
Ni ubongo.
So look at your neighbor, say, neighbor,
Neighbor.
Thank God your head is proper.
Check your head is proper.
You can wear clothes.
Unaweza vaa nguo, Unaweza jua saa, Unaweza pika chakula,
You can know the time. You can cook food. You can know vehicles are coming on the highway.
Unaweza jua zinakuja kwa barabara.
Come on, say a big amen.
Amen.
Ask your neighbor, is your head okay?
Je, uko sawa?
If your head is okay, clap your hands and give Jesus all the praise and glory.
Piga makofi na vigelegele kama uko timamu.
Hallelujah.
Amina.
So the lunatic
Yule mtu tahila
had come to an end of his life.
Alikuwa amefika mwisho wa maisha yake.
Hallelujah. Ai. Jamani.
And he was now living in the graves.
Na alikuwa anaishi makaburini.
They tried to tie him with chains.
Wakamfunga kwa minyororo ya chuma.
He could cut them.
Alikuwa anazivunja.
He was cutting himself with stones.
Alikuwa anajikata kwa mawe.
He was living a life that is expired
Alikuwa anaishi maisha ambayo imepitwa na wakati, Maana ilikuwa imefungwa ukurasa.
because he had come to a close. His Chapter was closed.
Ukurasa wake ulikuwa umefungwa.
Man of God, let me tell you,
Wacha nikwambie, mtu wa Mungu,
we had a council of bishops
tulikuwa na kongamano la maaskofu
and we were dealing with the subject of a pastor whose wife was mad.
Tulikuwa tunazungumzia mchungaji mmoja, mke wake alikuwa amepigwa na tahila.
She was mad, mad, mad completely.
Alikuwa amekuwa tahila, tahila kabisa, tahila.
So we were looking at the Bible to know what is the Bible saying about this brother.
Sasa tulikuwa tunaangalia Biblia inasemaje kuhusu huyu mchungaji.
I'm telling you, We stayed for 4 hours
Nakwambia. Tulikaa pale masaa 4
trying to look for direction
tunajaribu kutafuta mtu kama huyu tutamsaidiaje,
because the brother had come to us.
Maana ndugu alikuwa ametukujia.
He said, "What do I do?
Akasema, nifanye nini?
The brain is gone."
Mke wangu amekuwa mwenda wazimu.
She walks naked in the house.
Anatembea uchi kwa nyumba.
She can go outside naked.
Anaweza toka nje ya nyumba yao akiwa uchi.
She will take feces from the toilet and smear herself.
Anachukua vinyesi kwa choo na anajipaka.
What do we do?
Nifanye nini, wachungaji?
I will tell you tomorrow.
Nitakwambia kesho.
I will tell you tomorrow.
Nitakwambia kesho.
Look at your neighbor, say, "Neighbor,
Mwambie
Neighbor.
Thank God if your head is okay."
Thank God if your head is okay.
Your head is okay. Rise up on your feet and clap your hands and give him.
Yes!
Shangilia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me say it slowly so that everybody can understand.
Wacha niseme kwa utaratibu tuelewane.
I said if your head, you know your head is okay,
Kama unajua uko na akili timamu, Simama kwa miguu yako.
stand up on your feet. And I want us to clap to the Lord.
Alafu mshangilie Bwana kwa akili yako timamu.
And yes! One, two, three, let's go!
Yes!
Shangilie tena.
Oh, Rabosheketayama.
Shangilie tena.
Jesus, you are worthy of all the praise.
Umestahili sifa zote, Bwana.
Jesus, you are worthy of all the glory. Jesus, you are worthy of all the honor.
Yes!
We give you praise.
Glory!
We give you praise.
Yes, Lord!
We give you praise.
Hallelujah!
Somebody just give him praise.
Yeah.
Hallelujah.
Yeah.
Give him praise.
Glory! Yes, yes. Yeah. Glory! Jesus.
When this man met Jesus,
Huyu mtu alipokutana na Yesu,
his head was restored.
Ubongo yake karejeshwa.
When you reach the end of it and your chapters are closed,
Ukifika mwisho maisha na ukurasa imefungwa,
my Father is able to reopen it.
Yes! Glory! Oh! Jesus.
This is what they normally say.
Hivi ndivyo wanavyosema.
If your head is gone,
Kama ubongo umeenda taila, Maisha imeishia pale.
the whole life is gone. If it is your hand, you can still work.
Kama ni mikono, Unaweza fanya kazi bado.
You can still go to work with a bandage.
Unaweza enda na ukijitumia mkongojo.
If it's the leg, the same.
Kama ni mguu, Utaweka pia ile mguu ya plastiki na uende kazini.
One eye, you can still survive.
Jicho moja, Unaweza ona na moja.
But the head,
Hey!
Bongo Umeenda.
you are gone. I pray for your head.
Naomba
Amina.
I pray for your covering.
Amen.
I pray for your glory.
Amen.
I pray for your star.
Amen.
Yes. Let it be restored by the power of the Lord.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Anything you have lost over time, I pray tonight, receive the grace.
Kitu umepoteza kwa muda, naomba usiku wa leo,
Amen.
Restoration. In the name of Jesus.
Amen.
I said, receive the grace.
Amen.
Restoration.
Amen.
In the name of the Lord.
Hallelujah.
Even those watching us, I speak grace.
Tazama,
I speak restoration.
Amen.
I speak healing.
Amen.
I speak resurrection upon your life.
Amina.
In the name of Jesus.
Amen.
Give you glory, Jesus. We give you praises, Jesus.
We give you adoration, Lord.
Amen.
Oh, Rabos.
Oh, Rapapo Shakataba.
You are worthy of honor.
You are worthy, Jesus.
Jesus.
We glorify your holy name.
For the honor.
Yes, Lord.
Makarabo
Makarebo shalalaba saraba.
Manderebo sheka.
Repapo shakatabayanda.
Receive all the praise.
Pokea sifa zote Jina la Bwana.
In the name of Jesus. Listen, I look at the Bible and I found another case.
Nikaona ndani ya Biblia kesi nyingine.
Luke chapter 7 verse 11
Luka 7:11
speaks of a woman.
Inazungumzia mwanamke.
They call her the woman of Nain.
Wanamuita mjane wa Naini.
She is from Nain city.
Anatoka katika mji wa Naini.
Her chapter had come to an end.
Ukurasa wake ulikuwa umefungwa.
How?
Aje?
Number one, she was married to a man.
Jambo la kwanza, Alikuwa ameolewa na mtu.
The man died.
Huyo mtu akafa.
And she was called a widow.
Na alikuwa anaitwa mjane.
She was left with one son who was the hope of continuation of their marriage, of their lineage.
Alikuwa ameachwa na kijana mmoja Ndiyo tumaini ya nasaba yao.
Then the Bible says her son also died.
Biblia inasema Mwanaye akafa.
There was no hope again.
Tumaini ikapotea.
The lineage of her husband is gone.
Nasaba ya mumewe ikapotea.
The seed of her husband is gone.
Mbegu ya mumewe ikapotea.
She had no hope at all.
Alikuwa hana matumaini.
That chapter was closed.
Hiyo Ukurasa ikafungwa.
Medically closed.
Na mambo ikafungwa.
Medically closed.
Kimatibabu imeponywa.
Spiritually closed.
Kiroho imefungwa.
Traditionally closed.
Kitamaduni imefungwa.
Genealogically closed.
Kinasaba imefungwa.
But then Jesus was coming down to Nain.
Yesu
And he met them coming out.
Akawaona wanakuja.
And they were going to the grave.
Walikuwa wanaenda kaburini.
He looked at her And he said, "This chapter that has been closed by death, I am the resurrection and the life.
Wakamtazama. Wakasema, hii ukurasa amefungwa na mauti. Uzima.
I have to bring it back to life."
Yes.
Say a big amen.
Amen.
So when they met,
Walipokutana, Yesu akasema, Weka hiyo jeneza chini.
Jesus said, "Put down the coffin." People who are helping you to take you to the grave must stop.
Wale watu wanakusaidiaga kuzika vitu vyako lazima wache kukusaidia kuzika vitu vyako.
You know, in this world we have people who can help.
Hawa duniani watu wa kusaidia.
In this world we have people who can help you.
Hii dunia tuna watu wa kukusaidia.
But they can only help you when you are getting finished.
Wanaweza kukusaidia unapoisha.
When you are alive, they can't give you anything.
Wakati uko hai, Hawawezi kukusaidia.
But when you die, that's when they know you are home.
Lakini ukifa, Ndo wanajua kwenyu ni wapi.
They buy coffin.
Wananunua jeneza.
They buy cow.
Wananunua ng'ombe.
They bring in a vehicle.
Wanaleta gari.
Others will cater for the caterers.
Na watasimamia wapishi.
Before you are dead, before when you were still alive, they were not able to help you.
Ukiwa ungali hai, Hawakukuja kukusaidia.
I pray today, The six men who are supposed to carry your grave, to carry your coffin, I pray that the grace of God brings them out now,
Omba. Watu hawa wabebe jeneza. Ninaomba kwa neema
Yes.
so that they can help you now.
Yes.
They can help you now.
Yes. Aha. Yeah.
I speak divine help.
Hallelujah.
I speak divine help.
Amen.
Can I prophesy?
Prophesy.
You will have money more than enough for the agenda of your life, for the purposes of your dream.
Amen. Amen.
Kusudi ya ndoto.
Ah, you're not hearing what I'm saying. I say I'm prophesying.
Prophesy.
You will have money
Amen.
to fulfill your dreams.
Amen.
Ndoto yako.
Poverty is a spirit.
Unajua umaskini ni roho.
Poverty is a curse.
Ufukara ni laana.
And we curse the curse.
Na kwa sababu ni laana,
We rebuke it out of our life.
Amen. Jesus.
Can you imagine?
Hebu tafakari.
Look at your neighbor and say, "Can you imagine
Can you imagine?
Hebu tafakari.
If you had 10 million shillings today
Ungekuwa na milioni 10 siku ya leo, mama,
settled in your account?"
10 million. Just ask them, can you imagine?
Can you imagine?
Uko hapa na uko na milioni 10
Just imagine you have 10 million that has no agenda.
Uko na milioni 10 na bado huna kitu ya kufanyia.
Hey.
And others have 100 million.
Na wengine na milioni 100.
I came to pray
Nimekuja kuomba
that God will break you out of the thousands area
Mungu akufunze kutoka maelfu elfu Na milioni sasa.
to bring you to millions area. It's possible now.
Inawezekana.
I say it is possible
Amina.
That you can have millions in your account settled.
Unaweza kuwa na mamilioni na umeshafanya mambo mengine.
When you are very broke,
Na hiyo ni sasa ni ile huna kitu.
When you are very broke,
Yaani sasa uko fukara kiasi.
You have 2 million.
Uko na milioni
You are broke.
Sasa uko fukara kiasi.
You're saying, "God, help me now. I need money."
Bwana, naishiwa.
And you have 2 million.
Na milioni 2 ndio ziko hapo.
If you are here and you are one of those that is saying that, "I need that breakthrough," lift up your hands and say, "I receive."
I receive.
Shout it and say, "I receive."
I receive.
Money is not sin.
Pesa sio dhambi.
The love of money is what causes sin.
Kupenda pesa ndio dhambi.
Money answereth all things.
Pesa hujibu mambo yote.
We need money for everything we do.
Tunahitaji pesa kwa kila kitu tunachofanya.
I need money for my fuel.
Nahitaji pesa kwa mafuta.
I need money for my food.
Nahitaji pesa kwa chakula.
I need money for my education.
Nahitaji pesa kulipa karo.
Even shaving, you need money.
Hata kwenda kwa kinyozi ni pesa.
Look around. If your neighbor has some hair, whether here or here, tell them you need money to Shave.
Angalia ndugu yako uone kama yuko shagala bagala. Unahitaji pesa uende ukanyolewe.
Hallelujah. Wow.
Nowadays, money is required everywhere.
Leo hii pesa inahitajika kila mahali.
Even in Nairobi, Here in Nairobi, Going to toilet,
Hata Nairobi. Hapa Nairobi. Kwenda tu msalani.
You need money.
Unahitaji 20.
There are people who come from their houses in the morning to go and work in a toilet.
Kuna watu huamka asubuhi kwenda kufanya kazi kwa vyoo.
To stand at the door of the toilet,
Amesimama pale sehemu ya watu kujisaidia,
wait for every customer
wanangoja kila mteja
who has been arrested by his situation. Because he knows that all human beings, they end up here.
Maana anajua wanadamu wote wataishia hapa.
It is wisdom.
Ni hekima.
Hallelujah.
People in suits, t-shirts, Nigerian wear,
Watu walio suti, t-shirts, Nigerian kitenge,
loose shirts.
Shati ambazo zimejiachilia.
They all pass through there.
Wote hatimaye watakuja chooni.
And the question they ask, you need tissue
Na swali anauliza, unahitaji karatasi ya kujisaidia
or you want that just to go like that?
Ama unataka tu waende hivyo?
Others will say, "I don't need tissue, I just want to."
Mimi naenda tu kujisaidia msijasaidia mfupi.
They say 20 bob, 10 bob, depending with the street.
20, 10, Inategemea uko barabara gani.
Ukileta ujuaji, bebana na shida yako, endelea na safari.
If you try to cause trouble, they'll ask you to proceed with your journey.
Na vile imekukaza, huwezi endelea.
But because you are pressed, you can't continue.
Yay!
Poverty is bad though.
Umaskini ni mbaya.
Mbaya.
Because ukiwa kwa hali hiyo, umaskini itakufanya utafute kona ya jengo fulani mahali na serikali huko imekungoja.
Poverty may cause you to relieve yourself at some corner of some building.
I declare Today.
Natangaza.
Every closed door will open.
Kila mlango uliofungwa ifunguliwe.
Every closed chapter will open.
Kurasa uliofungwa ifunguliwe.
In the Name of Jesus.
Yesu Messiah.
So when Jesus met this widow,
Alipomwona huyo mjane,
he said, "Lower the coffin."
Akasema, "Shusheni jeneza."
And they lowered the coffin.
Wakashusha jeneza.
And he said to the woman, "Stop weeping.
Na akasema kwa mwanamke,
Hey!
Stop weeping.
Wacha kulia.
Your answer has come.
Yes.
Your days of weeping are come.
Siku za kuomboleza.
You will not weep again.
Amen.
The kind of weeping you will weep
Maombolezo utakaoomboleza
is the weeping of joy.
Hallelujah.
Celebrating God.
Yes.
Big amen to Jesus.
Amen.
Shout a bigger amen to the Lord.
Amen.
Slap your neighbor, say, "Neighbor, all closed chapters
Neighbor. All closed chapters
are going to be opened
are going to be opened In the name of Jesus.
in the name of Jesus." Shout a bigger amen to Jesus.
Amen.
And I'm going to pray tonight.
Nataka niombe sasa.
I'm going to pray for you tonight. You will not leave this door the same way you came.
Amen.
Jinsi ulivyorudi.
Even tomorrow, I have a feeling in my spirit.
Na kesho,
Yes.
Hisia moyoni.
Something is going to break loose.
La, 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 la,
People will witness the glory of God.
Yes.
The power of the risen Christ.
Masihi aliyefufuka.
The glory of God is coming. I said the glory of God is coming.
Amen.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Say a big amen.
Amen.
There is something I saw in the scripture.
Kuna kitu nimeona kwa maandiko.
And it amazed me.
Na inanitamausha.
And we are going to pray on that area.
Hallelujah.
Omba kwa hiyo sehemu.
The Bible says, when Jesus
Biblia inasema, wakati Bwana
spoke
alizungumza
in verse 43,
katika mkarara wa 43,
and he said, "Lazarus, come forth."
akasema, "Lazaro, toka nje."
Hey.
What came out
Nini ilitoka nje?
Was strange.
Nini ilitoka nje?
Kumbe watu wanaweza kukuonea hata katika kifo.
People can even mistreat you in your death test.
Hey.
Look at this. The Bible says, And he that was dead came forth.
Tazama. Na yeye aliyekuwa amekufa akatoka nje.
How was he?
Alikuwa katika hali gani?
Bound hand
Mikono zake zimefungwa
and feet.
Na miguu pia zimefungwa.
Hey.
Now, you are dead, but they are still binding you.
Yaani umekufa, huwezi fanya chochote, lakini wanahakikisha wamekufunga.
Binding the feet like you are going to possess possessions in the grave.
Wanakufunga mikono ili usivune chochote hata kaburini.
Hey.
Bound your hands that you are not able to perform.
Yaani ufungwe kabisa usifanye chochote huko kaburini.
And then we see another thing. And his face was bound with a napkin.
Na uso wake ukazibwa na kitambaa.
Hey.
You know, your face is your identity.
Uso wako ni la kutambulisha.
Your face is your glory.
Uso wako ni utukufu wako.
Your face.
Uso wako.
I remember when we used to go to keshas as young people, we were praying and saying, "Lord, we want to see your face. We want to see your face."
Tulikuwa tunaomba tukisema, "Bwana,
Tunataka kuona uso wa Bwana.
We want to see your face."
Only the face can do things.
Uso.
Hallelujah.
When your face is covered,
Uso kama umezibwa,
it means people cannot identify who you are.
Watu hawezi kutambua we ni nani.
Witches cover your face so that those that are supposed to see you cannot see you.
Wachawi huziba uso Ili wale wanafaa kukuona wasikuone.
Your glory may not shine.
Utukufu wako hautang'aa.
But I've come to announce, according to the prophet Isaiah,
Lakini nimekuja kutangaza, kulingana na nabii Isaya,
arise, shine, for your light has come. The glory of the Lord is risen upon you.
utukufu wa Bwana Juu yako.
Arise, shine. The glory of the Lord is risen upon you.
Utukufu wa Bwana
This is your season.
Hii ni majira yako.
Whatever covered your face, I say whatever covered your face, even in ministry, if you preach with your face covered,
Kile kilikuziba, kilikuziba, hata kwa huduma, uso umefungwa,
you are preaching and saying, "Jesus is Lord.
Unasema, "Bwana, Bwana ni Bwana."
Jesus is Lord." People will wonder, "Who is this?"
Watu watashangaa, "Huyu ni nani?"
When you open it, they will know who it is.
Hallelujah.
Watajua huyu ni nani.
Even Jesus had an open face.
Hata Bwana alikuwa na uso wazi.
Tonight, Every face covered with shadows of darkness.
Siku ya leo. Kila uso ambao umezibwa Na nguvu za giza.
You're covered that you're not able to marry.
Na hiyo kizibio.
You're covered that you're not able to win a contract.
Na huwezi kupata.
Ah, you're covered that you're not able to go to another level.
Huwezi kwenda kiwango kingine.
Tonight, in the name of Jesus, every cover on your life must break in the name of Jesus. It must break in the name of Jesus. It must break in the name of Jesus. Lift up both hands.
Inua mikono yote miwili.
Say, "Father, release your grace
Sema, Baba,
Release your grace Upon my life.
upon my life. As I lay my hands upon my face, every dark covering,
Napoweka mikono juu ya uso wangu,
Every dark covering,
every hiding spirit
every hiding spirit
that hides my identity and hides my destiny
ambayo inaficha utambulisho wangu
hide my destiny
must be broken tonight in the name of Jesus.
ivunjike
In the name of Jesus.
Come on, lay it on your face and speak a word of prayer.
Weka mikono yako kwa uso
In the name of Jesus.
You're releasing yourself into a new dimension. You're releasing yourself into a new destiny. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Break loose.
Thank you, Jesus.
Listen, we are going to pray a prayer tonight. Just a simple prayer.
Tutaomba maombi fupi.
One of the keys that will cause your door, your chapter to open
Moja wapo kati ya funguo itakazofungua milango yako
is an encounter with God.
Ni kupatana na Mungu.
An encounter with God. Just one encounter.
Kupatana mara moja tu na Mungu.
One encounter.
Moja tu, mara moja.
And I have a feeling there are about seven people here tonight.
Na kuna watu saba hapa.
This night is your night of encounter.
Usiku wa leo ndio usiku wako wa kukutana na Mungu.
Yes, you came like everybody else,
Ulikuja kama kila mtu,
but you had an appointment with him.
Lakini Mungu
Hallelujah.
You will have an encounter.
alipanga mkutane Na utakutana naye.
When Lazarus encountered Christ,
Lazaro alipokutana Masihi,
he had gone beyond the limits of men.
Ilikuwa imeenda zaidi ya vipimo vya mwanadamu.
Death.
Kifo.
He was on the other side.
Alikuwa amevuka ng'ambo ya waliokufa.
I don't know which line you have crossed.
Sijui ulipita alama gani.
Maybe you have crossed a line and the doctors are saying this one is no more turning back.
Pengine kuna kipimo ulipita na madaktari wanasema hii haina kurudi nyuma.
But Lazarus went beyond all of us.
Lakini Lazaro Alienda zaidi ya sisi wote tulio hapa.
He lay dead
Yeye alikuwa amekufa, wewe hujakufa.
4 days.
Siku 4.
Wewe yako ni malaria,
You just have malaria.
Liver problem,
You just have kidney problem.
Kidney problem,
Una shida na figo.
Cancer,
Una saratani.
HIV.
Uko na virusi vya ukimwi.
And you are saying, "I'm finished."
Na unasema mimi yangu imekwisha.
If Lazarus woke up, he will tell you you are not finished.
Lazaro akifufuka atakwambia wewe mambo yako haijaisha.
He will say, "What?"
Unasema yako ni gani?
HIV.
Na ukimwi. Sasa wewe bado uko hai.
Four days.
A small thing, Small, small thing before him.
Hiyo ni kitu ndogo Mbele za Mungu huyo.
You are still walking.
Bado unatembea wewe.
Small thing.
Shida yako ndogo.
Man of God, my wife left me.
Mtu wa Mungu, Mke wangu aliniacha.
Jesus will laugh.
Mwokozi atacheka.
He will say, "Is that the end of you?"
Hiyo ndio mwisho wa maisha yako?
Question is, you want her back
Swali ni, unataka arudi Ama unataka azidi kwenda kabisa akiendaga?
or you want her to keep going? You can answer.
Wewe jibu sasa. Aende.
I was preaching in South Africa,
Nilikuwa nikihubiri South Africa,
and one of the evenings like this,
na jioni moja kama hii,
a man
mtu mwanaume alikuwa kwa mkutano,
was in the meeting, and his wife had left him for 7 years.
Na mke wake alikuwa amemwacha miaka saba.
I spoke into his life
Nikanena ndani ya maisha yake, nikamwambia,
and I told him, if God be true,
kama Mungu ni wa kweli, kesho wakati kama huu, Mke wako atakuwa amerejea nyumbani.
tomorrow, this time, your wife will be back. He said, "Ai."
Akasema, ai.
You know, ile unaongea mtu anasema ai.
Ile kupigwa na butwaa mpaka mtu unasikia amesema ai.
Eh, hivyo vile unashangaa ndivyo na yeye alishangaa.
The way you are astonished is the way he was astonished.
I laid hands on him and he went down. He was a huge man.
Nikampachika mikono akalala.
7 years.
Miaka saba.
The following night,
Usiku uliofuata,
I was being chauffeured in more than seven vehicles.
Nilikuwa naletwa na mtaratara wa gari saba.
Hata nilikuwa nashangaa ni za nini.
I was wondering, what are all these vehicles for?
Mimi natumia kamoja na nimekaa back left. Ziko saba.
I only use one vehicle and there were seven and I'm in the middle.
Niko katikati. Tatu mbele, tatu nyuma, yangu katikati.
Three at the front, three at the back, and I'm in the middle.
Na ile speed zinaenda.
And the speed at which they are driving.
Maana mbele kuna pikipiki
Because and at the front we have riders, police riders.
ya polisi Inawaka wo, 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 Wo.
It's opening the road.
Heshimu huyu akiwa hapa.
Respect this man when he's here.
Huko nje wakijua kile kitu amebeba,
Outside there, when they discover what you have, They'll respect you.
wanamheshimu. Nikajiuliza, ni hivi niko Kenya?
Am I in Kenya or where?
Jesus. So when we came the following night to the meeting,
Tulipofika kwa usiku uliofuata kwa mkutano,
the pikipiki went past and went through the gate of the church. The three vehicles went through the gate of the church and they were full of security and they were jumping out and coming back to receive me because I was to stop at the door of the church.
Kwa hivyo wao walitangulia, kisha wale walinzi wakaruka nje ya magari wakija kunipokea pale kwa mlango wa kanisa.
The Man took a risk.
Mtu huyo alihatarisha,
He jumped on the road, on the way of the car.
aliruka barabarani Mbele ya magari.
And you know the danger was?
Unajua hatari ni gani?
Emergency brake, you are knocked from behind, the other one knocks the other, the other one knocks the other.
Ukisimamisha gari ghafla, ya nyuma itagongana na ya nyuma na ya nyuma zitagongana, Lakini haikufanyika.
But that didn't happen. We stopped.
Tukasimama,
And he was knocking the window.
Na alikuwa anagonga dirisha.
Mfundisi, Mfundisi, it has happened.
Servant of God, Imefanyika, Imefanyika.
It has happened. She's here. She's here. I said, I'd forgotten, I'd forgotten. So when I told the security guy, "Just open for me, please.
Nikamwambia, nifungulie tafadhali, Wacha nizungumze na huyu mtu.
Let me talk to this guy." They opened, and when I came out, I asked him, "What happened?"
Nilipotoka nje, nimefanyika.
He said, You spoke to me and you laid hands on me." He went down on his knees. I said,
Akapiga magoti.
"You told me my wife will be back."
Uliniambia mke wangu atarejea.
Fundis, when I go home,
Nilipoenda nyumbani, Nilimkuta hapo, Alikuwa amerudi.
I found her there. She had come. "You are a true man of God."
Wewe ni mtu wa kweli wa Mungu.
I said, "I don't need your confirmation."
Tisho.
He has already confirmed it.
Yes.
It's only miracle that takes place in your life that will Cause you to know that I am a man of God.
Ni muujiza umetokea. Utafanya ujue mimi ni mtumishi.
Now tonight, I say there are seven people here.
Leo usiku, Watu saba hapa.
By tomorrow, you will have your testimony.
Kesho, Utakuwa na ushuhuda.
In the name of Jesus.
Yesu amesema.
Receive the grace.
Pokea neema.
Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Chains on your feet. Chains on your feet Must cut loose.
Changamka miguu.
I said chains on your feet must cut loose.
Zile minyororo Zivunjike.
Chains on your hands must cut loose.
Minyororo Zikatike.
Must cut loose. In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Receive the grace. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The covering on your face.
Na kama mtu amefunga uso wako, na ile kizuizi ambayo iko kwa uso Lazima iondolewe.
The covering on your face must be removed. In the name of Jesus.
Jina la Yesu
I said point number one is contact, encounter with God.
Kukutana na Mungu ni kipengee cha kwanza.
When you encounter God,
Ukikutana na Mungu,
your gates open,
milango yako itafunguka,
chapters open.
Ukurasa zinafunguka,
Things that were failing begin to work.
Mambo ambazo zilikuwa zifanyiki zinaanza kufanyika.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Mesiya.
May it be so tonight in Jesus' name.
Kwa jina la Bwana.
May it be so tonight in the name of Jesus.
Iwe usiku wa leo.
And number two, you must obey his command.
Ya pili, Lazima utii amri zake.
Say amen to Jesus.
Amen.
Tell your neighbor, obey his command.
Obey his command.
Tii amri zake.
Jesus. Jesus called Lazarus.
Bwana Alimwita Lazaro.
And he said, "Lazarus, this is not an issue of discussion.
Akasema, "Lazaro," Hii ilikuwa ni kuzungumza.
Come forth.
Toka nje.
It took obedience.
Ilichukua kutii.
Even if he was in a wrong place, beyond repair, he just obeyed the voice.
Hata kama alikuwa mahali pabaya, zaidi ya Alitii sauti.
Because you can hear the voice and you doubt.
Unaweza sikia sauti Na uwe na mashaka.
You will remain in your situation.
Utabakia pale pale.
You can hear the voice and you begin to argue.
Unaweza sikia sauti Na uanze kubishana.
You will remain in your situation.
Utabakia hapo hapo.
When you obey, yes, says obedience is better than sacrifice.
Ukitii, ukitii Ni bora kuliko kutoa dhabihu.
May you obey the voice of the Lord.
Amen.
May you obey the voice of the Lord.
Amen.
When he speaks, you answer.
Pate hiyo jibu.
When he calls, you respond.
Akikuita uitike.
When he says walk, you begin to walk.
Tembea, unaanza kutembea.
When he says jump, you begin to jump.
Kama ruka, unaanza kuruka.
Say amen to the Lord Jesus.
Amen.
Lift up your hands and say, "Father, I will obey you tonight.
Father, I will obey you tonight.
I will obey you tonight.
I will obey you tonight.
In the name of Jesus."
In the name of Jesus.
And number three, all the chains must be loosed
Na ya tatu, minyororo yote lazima zikatike
by the power of the Spirit.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Everything binding you, you have to identify it.
Kila kitu ambacho kimekufunga Lazima uitambue.
You have to say, "Lord, even though I am alive, even though I'm back to life, but there are things that are still in my feet.
Useme, "Bwana, hata ingawa niko hai, hata ingawa nimerudi kwa uhai, Lakini kuna vitu bado zimenifunga,
There are things that are still in my hands.
Vitu bado zimenishika,
There are things that are still covering my face.
Kuna vitu bado zimefunga
I need them out of my life."
Nahitaji ziondoke.
Say a big amen to Jesus.
Sema amina kubwa.
And we are here to declare every bondage be loosed in Jesus' name.
Na tuko hapa kutangaza kila kufungwa Ikuachiliwe kwa jina la Bwana.
Be loosed in Jesus' name.
Amen.
How many of you believe tonight that your chapters are opening afresh?
Ngapi wanaamini usiku wa leo Ukurasa wako inafunguka,
Regardless of what's happening around you.
Haijalishi nini inafanyika.
Lift up both of your hands in the name of Jesus.
Inua mikono yako Kwa jina la Bwana.
Believe God together with me that every kind of bondage, every kind of hindrance, every kind of spirit working against your life will give way tonight for the glory of God.
Mwamini Mungu ya kwamba kila aina ya kila hali ya vizuizi, kila hali ya roho inayofanya kazi kinyume chako itaachia njia Kwa utukufu wa Mungu.
If you don't mind, take about five steps ahead.
Kama haujali sana, kuja hapa mbele.
Just come forward in Jesus' name.
Kuja mbele, kuja mbele.
I'm going to pray a prayer.
Kuja mbele niombe.
Oh, tonight we are beginning.
Kuja mbele niombe.
Tomorrow we are here. A greater impact is coming.
Na uguso mkubwa unakuja.
A greater revelation is coming. A greater door Is open for the glory of God.
Mlango mkubwa unafunguka Kwa utukufu wa Mungu wetu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Oh, Raboshekenta Rebayanda. Every chapter is being opened.
Kila ukurasa unafunguka.
All the chapters that are closed are being opened tonight.
Kila ukurasa zilizofungwa Zinafunguka usiku wa leo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Bwana.
And those that are not coming, if you don't mind, just stand up where you are.
Wale ambao hawajakuja, Basi simama kwa miguu.
Just stand up wherever you are.
Simama kwa miguu uliye yuko nyuma.
If you're not coming forward, Because maybe there is nothing you need from God.
Kama huji mbele, simama kwa miguu. Pengine wewe hauna
Just honor the Lord we serve By rising up on your feet wherever you are.
Nyosha tu mkono kwa hawa. Nyosha mkono kwa hawa.
In the name of Jesus. Just rise up on your feet.
Inuka kwa miguu.
I said those that are not coming forward, just rise up on your feet.
Wale hawakuji mbele, naomba usimame alafu unyoshe mkono wako wale wako hapa mbele.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako juu.
We give you glory.
Rapapushakataba.
We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory. Glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh You are wonderful. Wonderful Jesus. Wonderful Jesus. You are wonderful. You are wonderful, Jesus. You are wonderful. Lift up those hands up high to the heavens as I pray just a simple prayer for you. That every closed chapter in your life begin to open up in Jesus' name. Every chapter in your life, every door in your life right now, every avenue in your life right now, everything that the devil has shut, I command it to begin to open. I command it to begin to open. Open up now. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Open up now. Open up now. In the name of Jesus. Open up now. Yes. Open up now. New avenues. New doors. New chapters. In every area of this life.
Yes.
We command it to open.
Funguka.
Open now.
Funguka.
Open now.
Open now.
Funguka.
Open now.
The name of Jesus.
Open now.
The name of Jesus.
Open now.
Funguka.
Open now. Open now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord. In the name of Jesus.
Funguka.
Every area of hindrance.
Kila maeneo ya vizuizi.
Every area of limitations.
Kila sehemu ya kupimiwa.
Every spirit that has been released against your life,
Kila roho ambayo imeachiliwa kinyume cha maisha yako, imekufunga miguu,
holding your feet, you cannot possess your possession.
Huwezi miliki milki yako.
You cannot go where you are supposed to go.
Huwezi kwenda mahali unafaa kwenda.
You are not supposed to do what you are supposed to do.
Haufai kufanya
You are not able to manifest the glory that is in your life. I command in the name of Jesus. Loose.
Achilia.
Loose. In the name of Jesus. Makaraboshenderebogazaya. In the mighty name of Jesus. I hear the Spirit of God say, a new chapter is opening for you. A new avenue is opening for you. New testimonies are flowing in your life. In the name of Jesus. Receive the grace. Receive the grace.
Name of Jesus.
Receive the grace.
Jesus.
From tonight, as you are lifting up your hands,
Kuanzia usiku wa leo unapoinua mikono,
whatever valley that was dug between you and your destiny,
bonde lolote lilikuwa imechimbwa kati yako na hatima yako,
whatever altar
madhabahu aina yoyote
that was raised between you and your destiny,
ambayo ilizinduliwa kinyume cha hatima yako, mlima wa aina yote
whatever mountain that was raised spiritually
ambayo imeinuliwa kiroho
between you and your destiny,
kati yako na hatima yako,
as a servant of God,
kama nabii wa Bwana,
I release the anointing
naachilia upako
that melts mountains.
Ambayo inayeyusha milima.
Let every mountain melt.
Wacha kila mlima uyeyuke.
And I say like Zerubbabel,
Na ninatangaza kama Zerubabeli,
who are you?
Wewe ni nani, ewe mlima?
You Mountain.
Wewe mlima ni nani?
Before Zerubbabel, you shall become
Mbele ya Zerubabel, utafanyika
ashes.
Utafanyika vumbi.
You will become like wind.
Utakuwa kama upepo.
You'll be Blown away in the name of Jesus.
Utapeperushwa.
And now I say to that mountain, in the name of Jesus, be thou moved.
Na sasa nasema kwa hiyo jina la Bwana,
Be thou moved.
Ondolewa.
Be thou moved.
Ondolewa.
Be thou moved.
Ondolewa.
You Red Sea, be thou moved.
Ondolewa. Ondolewa.
Let there be an opening.
Wacha kuwe na
Let there be a pathway.
Wacha kuwe na
Let there be a door. Let there be an avenue.
Wacha kuwe na
In the name of Jesus.
Jina la Yeshua Messiah.
And let the people of God
Na wacha watu wa Mungu
be connected to their destiny.
Waunganishwe na hatima yao.
In the most precious name,
Katika jina safi la thamani, Jina la Bwana majeshi.
the name of Jesus. Come on, clap your hands and give him praise.
Jesus. Thank you, Jesus.
Come on, clap your hands. Yes.
Bwana kwa makofi mazuri.
Give him praises tonight.
Mpe sifa zake.
Something has happened here.
Kitu kimetendeka hapa.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
I say something has happened here.
Kitu kimefanyika hapa.
There are people here, the Lord has just done something.
Bwana amewatendea jambo.
Your life has turned around.
Maisha yako yamebadilika.
A miracle has taken place.
Muujiza umefanyika.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika maisha yako.
Receive it in the name of Jesus. A miracle has turned your life around.
Muujiza umebadilisha maisha yako.
You will cry no more.
Hautalia tena.
You have cried enough.
Umelia ya kutosha.
The Lord says you will cry no more.
Bwana amesema hautalia tena.
The days of joy are just beginning.
Siku za furaha zimeanza.
Come closer.
Karibia, karibia.
The days of joy are just beginning.
Siku za furaha zimeanza.
Jesus.
You'll cry no more.
Hutalia tena.
Laprakosha.
Marabo shandararebo gansayama. He's lifting up your heart.
Nainua moyo wako tena.
Whatever you lost,
Chochote ulichopoteza
you're going to regain it again.
utarejeshewa.
You're going to regain it again.
Utairejesha tena.
Jesus.
You are young, but you have lost so much.
Wewe ni mchanga na umepoteza vitu mingi sana.
You're young, but you have lost so much.
Wewe bado ni mdogo, lakini umepoteza mambo mengi sana.
Lord says you'll regain it.
Bwana anasema atakurudishia.
Jesus.
Regain it. You'll regain it.
Jesus.
Receive the grace.
Pokea hiyo neema.
Mama, you thought you have come to an end.
Mama, inaonekana unawaza umefika mwisho.
You thought you have come to an end.
Unawaza kwamba umefika mwisho.
Yes.
Ndio.
And you said it in your heart.
Na unasema kwa moyo wako, mimi nilishaisha.
This is the end of me. The Lord says, I'm opening a new chapter for you,
Bwana anasema sasa nafungua ukurasa mpya, Mwanzo mpya.
a new beginning for you. You will be fresh.
Wewe utauishwa tena.
People will wonder whether you are the one.
Watu watashangaa kama ni wewe.
Let the glory of God take over.
Hiyo utukufu wa Mungu chukua ushukani.
Spirit of God take over
Utukufu wa Mungu chukua ushukani katika maisha ya dada yetu.
in her life right now.
Jesus.
Jesus Christ. We give you glory.
Patia utukufu.
Lift up your hands, everyone.
Inua mikono juu kila mtu.
I praise you, Jesus.
Sifu Bwana.
And I magnify your holy name.
Natukuza jina lako.
You have lifted this altar so high
Umeinua madhabahu hii juu
that you may glorify yourself in this region, that your children may glorify you.
ili ujitukuze katika maeneo hii, Wacha watoto wako watukuzwe.
I give you honor.
Nakupa heshima.
May every hand here be blessed.
Kila mkono ulionyooshwa ibarikiwe kuanzia sasa.
May every hand here be blessed.
Kila mkono ulionyooshwa kwako uibariki kuanzia sasa.
Listen,
Sikiliza mama,
the desire in your heart is bigger than your ability.
Shauku la moyo wako inazidi uwezo wako.
You're saying, God, if you give me power in my hands, I will do so much.
Unasema, Bwana, ungeniwezesha ningekufanyia hivi.
But God says, in a little while,
Mungu anasema, bado kitambo kidogo,
I will fill your hands with the ability to do what you want.
nitajaza mikono yako Na uwezo wa kufanya kile unataka.
Receive the grace.
Pokea hiyo neema.
And when I fill your hands, don't forget this house.
Nasikia mikono yako, Nikijaza mikono yako usisahau,
Don't forget this house.
Usisahau hii nyumba.
Jesus is going to bless you with heavy blessings.
Atakujaza na baraka tele.
I see the blessings coming.
Naona hizo baraka zikishuka.
Jesus. You are worthy. Worthy is the Lord. I see you entering a new realm,
Naona unaingia upeo mpya,
a realm of the Spirit.
Upeo wa rohoni.
You'll begin to capture things in the Spirit and understand the mind of God
Utaanza kuelewa vitu vya rohoni na mawazo ya Mungu,
and walk mightily in the steps of Jesus.
Na utatembea kwa nguvu kubwa kwa hatua za Mwokozi.
You'll do mighty things for the glory of His name.
Utafanya mambo makubwa Kwa utukufu wa jina lake.
Receive that grace.
Pokea hii neema.
Jesus. Jesus. You are Jesus, King of kings, Lord of lords. You are Jesus. Jesus. You are Jesus, King of kings, Lord of lords.
I worship you.
As I lay hands on this man, I'm seeing
Napopachika mikono yangu kwa huyu mtu,
an angel
namwona malaika nyuma yake
behind him, removing all accusations,
akimwondolea tuhuma zote,
all the negatives,
tuhuma zote mbaya,
everything that man would point at.
Na kila jambo watu wamemwelekezea kidole kinyume chake,
Because this man is entering a new season,
kwa sababu mtu huyu anaingia majira mapya,
a season where Jesus will be glorified.
Majira ambayo Mwokozi wake atatukuzwa.
Your ministry to Christ
Huduma yako kwa Bwana
will be so evident
itaonekana wazi dhahiri na itakuwa ya nguvu
and so powerful That people will wonder,
Watu watashangaa,
is it the one God is using?
Je, ni yeye anatumiwa?
And they go back and forth, they realize it is you.
Watarudi na kwenda na kurudi, watatambua ni wewe.
May God usher you to your new season.
Bwana akuingize kwa majira mapya.
The name of Jesus. Greater is he that is in you than him that is in the world.
Mkuu ni yeye aliye ndani yako kuliko yule aliye katika ulimwengu.
Jehovah is about to surprise you.
Bwana atakushangaza.
Surprise you.
Yehova atakushangaza.
Your path has been rocky. My God.
Mungu wangu.
Jesus. Jesus. Everybody lift your hands. Just lift your hands.
Kila mtu tuinue mikono yetu.
In the name of Jesus. I don't want to continue in the prophetic,
Sitaendelea kwa unabii,
but I feel there is anointing in the house of God tonight
kuna upako nyumbani mwa Bwana jioni ya leo
to usher us into a new dimension for Him.
Tuingiza katika upeo mwingine,
These revivals are going to change you.
Na hizi uvuvio zitakubadilisha,
They're going to change your life.
Zitabadilisha maisha yako.
Whatever you've been desiring of God, He will give it to you.
Shauku la moyo wako atakupatia.
Father, I pray in the name of Jesus.
Baba, katika jina la mwanao,
May you release your anointing upon your children.
Achilia upako juu ya watoto wako Kwa jina la mwanao.
In the name of Jesus. And right now, as I pray for the sick,
Na sasa hivi napoombea wagonjwa wote,
let the healing anointing touch them right now.
Upako ya uponyaji iguse kila mmoja aliye mgonjwa.
Every sick be healed
Kila ugonjwa pona
Jesus.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Bwana.
I command every sickness
Natangaza na kuamrisha kila magonjwa kwa jina lake, Toka.
by its name, come out now. Leave these bodies.
Chia chiwawa.
Leave this man.
Chia mwanaume.
Leave these women.
Chia wanawake.
You have no permission to be in these bodies.
Huna ruksa ya
I command you in the name of Jesus.
Kuamrisha kwa jina la Bwana.
Out of their lives.
Toka.
Out of their bodies. Sicknesses in the stomach, in the bones, in the veins, in the blood system, in the brain, in the blood.
Gonjwa tu kwa mifupa, mishipa, ubongo,
I command you out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Cancer die.
Saratani,
HIV die. Every kind of leukemia die. In the name of Jesus.
Jina la Bwana.
You have no power over the bodies.
Nguvu za Roho Mtakatifu Kwa jina la Bwana.
In the name of Jesus. Thank you, my Father, for you have done it tonight.
Asante Baba yangu, Umeifanya usiku wa leo.
Even upon those that are watching,
Hata wale ambao wanatazama wakiwa nyumbani,
the miracle working power of Christ is touching you where you are.
Nguvu ya miujiza ya Masihi inakugusa.
Be healed in the name of Jesus.
Pona kwa jina la Yeshua Mesihi.
Be healed in the name of Jesus.
Pona kwa jina la Bwana.
Jesus is alive and well.
Bwana ni uhai na ni mzima.
He's doing it like he did it 2,000 years ago.
Atafanya alivyofanya miaka 2000.
He's doing it now.
Ifanye sasa Kwa jina la Mwokozi.
In Jesus' name. Everybody shout a big amen.
Amen. Oh.
Shout a big amen.
Amen.
Ay, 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 ay. Now, I want everybody, everybody in this house, you will check yourself to see what God has done to you.
Kila mtu kwa
You try and do what you are not able to do.
Fanya uchunguzi.
Try and do what you are not able to do.
Uchunguzi kidogo.
Try and check that which was not working.
Chunguza ni nini kinakuuma.
If you realize it has happened, wave your hand like this if it has happened to you.
Peleleza, peleleza. Kama kuna kitu imefanyika,
A miracle has taken place in your life.
Kama kuna kitu imefanyika,
Come on, look at this. Look at those hands.
Angalia hiyo mikono.
Lift them up and wave like this in the name of Jesus.
Asante.
Jesus.
Tonight, due to time, we are not getting testimonies, but tomorrow,
Kwa sababu ya muda usiku wa leo hatutatoa ushuhuda, lakini kesho usiku, Kesho, kesho
tomorrow, amen. Tomorrow, we'll have testimonies of the things God has done.
Tutakuwa na ushuhuda ya yale Bwana ametenda.
Say a big amen.
Amina.
Say a big amen. I strongly feel that this anointing, man of God, is for the whole of this area.
Amen.
Whole of this area. So, do me a favor tomorrow.
Nifanyie staha fulani.
If you truly love yourself,
Kama unajipenda,
invite as many people as possible.
Karibisha watu kesho uniletee hapa.
And come with at least five.
Kuja na watu watano.
At least five.
Kuja na watu watano.
If she brings five, then she becomes six.
Ukileta watano, Wewe wa sita.
Five, Those becomes 12. Right?
Naam.
Yeah.
Five, those becomes 18. Five, those becomes 24.
23.
Only these four will have 24 people here. Imagine some of you that have so much influence. You can bring all the people in your plot here. Waambie sio mambo na dini na kanisa, ni mambo na huyu mtu anaitwa Yesu.
Amina.
Kuja umsikize. Yesu mwenyewe anaongea na watu wake.
Amina.
Anatumia chombo. Sisi ni vyombo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu amewekwa hapa na Mungu. Na Yesu anamtumia kwa njia ya pekee. I want you to get an offering. Every one of us, get a good seed offering tonight. A good seed offering tonight in Jesus' name.
Tafuta sadaka yako. Tafuta sadaka yako nzuri.
Get a good seed offering. I want to pray for it. I want to pray for it in Jesus' name.
Nataka niombee.
The Lord bless you.
Bwana majeshi akubariki.
The Lord bless you.
Bwana majeshi.
If you have yours in your phone, you can have the number on the screen.
Taweka hapo kwenye
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
runinga iko hapo kwenye ukuta.
Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to God in the name of Jesus. Get hold of a good offering. If you have yours on phone, you can send it on the number appearing on your screen. Do we have the M-Pesa number?
Yes. 4021949.
4021 949.
949.
That's the M-Pesa, the pay bill.
Pay bill.
4021
949.
949. Let me see if I remember it.
4021949.
40
21 949.
21 949. You can send 400,000 na itaingia.
Kabisa.
Wanaosema amen, wacha Mungu akuinue mpaka kiwango hicho.
Amen.
I pray that God blesses you to a place where you can give 2 million shillings in the church and you don't feel it.
Amen.
You don't feel it. You know, we were challenged the other day. A young man was to be hanged. A young man was to be hanged in where?
Saudi Arabia.
Saudi Arabia. The Muslim community raised how much?
129 million.
129 million to save him. But on one condition, he becomes one of them. So he's coming.